Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy. Leo nitaongelea swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara juu ya vidonda vya tumbo kwamba jinsi ya kuepuka kurudia kwa vidonda vya tumbo. Kuna watu anakuwa na vidonda vya tumbo, ili tatizo linamtesa, anapata tiba, akishapata tiba ni kwamba tatizo huwa linarudi tena. Sasa ni vitu gani vya kufanya ili tatizo lisiweze kurudi tena? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya au ni mtindo gani wa maisha ambayo wewe unatakiwa kuyaishi ili vidonda vya tumbo visiweze kurudi tena. Tumeshaongelea kama vidonda vya tumbo vinasababisha H. pylori, vinasababishwa na asidi na kutumia zile dawa kila siku, kutumia dawa za hospitalini kila siku ambazo kwa mfano ni aspirini, kuna dawa za pressure. Hizi ni dawa ambazo zinapelekea changamoto ya vidonda vya nini? Vya tumbo. Sasa ni mtindo gani wa maisha ambao inabidi uwe nao wewe ili uweze kutokomeza kabisa vidonda vya tumbo visiweze kukurudia? Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufanya ukiamka asubuhi, kunywa maji ya kawaida. Unaweza ukaanza na glasi moja au glasi mbili. Pia hii ni tiba nzuri ya vidonda vya tumbo. Kwa vidonda vya tumbo, tumia maji ya kawaida unapoamka asubuhi, kunywa maji yako glasi moja, wengine wanaenda mpaka lita 1 kawaida, ili uweze kuendelea na shughuli zako. Na hii hapa huwa ina balance kwa sababu maji yana balance ile asidi, kwa hiyo uzalishaji wengi wa asidi hautakuwepo. Na tumesema kwamba asidi inapelekewa na nini? Asidi inapelekea vidonda vya nini? Vya tumbo. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho inatakiwa kukifanya, lakini pia kuepuka matumizi ya pombe na sigara. Hivi ni vitu ambavyo vinapelekea vidonda vya tumbo, kwa sababu ile ya sigara huwa inakuasili kwenye koo lako. Sasa ndio maana nimesema kuna aina ya vidonda, aina za tatu za vidonda vya tumbo. Mojawapo ni inatokea kwenye koo. Kwa hiyo ukiwa unakunywa pombe na sigara, ndugu yangu, pombe inaongeza asidi, inavyoongeza asidi na maana itakuwa ni changamoto kwako wewe kuweza kupona vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ukishakunywa maji ukaachana na hivi vitu, ni mtindo mojawapo ambao inabidi ufate ili kuondokana na hii na vidonda vya tumbo. Lakini pia tupendelea pia kutumia maziwa ya mtindi. Maziwa ya mtindi huwa yanaleta bakteria wazuri. Sio maziwa fresh. Maziwa fresh yanazalisha asidi. Maziwa ya mtindi. Maziwa ya mtindi huwa yanaleta bakteria wazuri ambao watakusaidia wewe kuondokana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Lakini pia usitumie vya vinywaji vya viwandani. Vinywaji vingi vya viwandani, soda na nini, hivi vinakuwa na asidi. Kwa hiyo ndugu yangu, jaribu kuvipunguza. Na kitu kingine cha kuweza kupunguza, wewe unayenisikiliza hapo, punguza vyakula vingi ambavyo vina mafuta. Vyakula vyenye mafuta ni vibaya sana kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wengi ndio maana wanapendelea mchemsho. Na pia usipendelee sana kula nyama nyekundu. Nyama nyekundu inazalisha asidi moja kwa moja. Kwa hiyo punguza yale matumizi, hasa zile za kuchomwa. Za kuchomwa ni mbaya sana na watu wanazipenda, lakini zinapelekea hii changamoto ya nini? Ya vidonda vya tumbo. Tumia sana vyakula vyenye fiber, vyenye nyuzi nyuzi. Vyakula vyenye nyuzi nyuzi huwa vinapunguza uzalishaji wa asidi. Maana utasikia utatumia ngano, utatumia ugali ambao haujakobolewa, usile sembe. Ukila sembe ina maana zile nyuzi nyuzi hazipo. Kula viazi vitamu ni vyakula vizuri sana ambavyo utatumia, vyakula ambavyo tunasema vyenye fiber au vyenye nyuzi nyuzi. Kitu kingine ambacho inabidi ukiepuke katika safari yako ni matumizi ya hizo dawa ambazo mfano ni aspirini, kuna watu wana pressure, matumizi ya hizo dawa ndugu yangu, kumbuka kuachana nazo. Matumizi ya hivyo vitu vinakupelekea wewe uweze kuendelea kuteseka na vidonda vya tumbo au vidonda vya tumbo vinaweza vikakurudia. Lakini kingine ni kula kwa wakati. Jamani, kumbuka kula kwa wakati. Nimesema kwamba nyingine pia, mbona maana watu wanasema kuna connection moja kwa moja kati ya kutokula kwa wakati na vidonda vya tumbo. Usipokula kwa wakati, ile asidi huwa inamwagika tumboni. Ikimwagika tumboni ikakuta hakuna chakula cha kumeng'enywa, huwa inakimbilia kwenye kuta za tumbo na kuzimeng'enya zile kuta za tumbo. Kwa hiyo kumbuka kula kwa wakati ili uweze kuondokana na hii changamoto ya vidonda vya tumbo au isiweze kurudia. Na kama bado hujapata kitabu chetu ambacho kinaitwa Tumbo Safi, basi usahau kutucheki hapo chini ili uweze kukipata. Ni kitabu ambacho kimesaidia mamia ya watu wengi na wengi wameweza kupona. Kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.